Karibu sana katika sehemu ya 11 ya simulizi Nitakuwa Mwenyewe. Katika sehemu ya 10 tuliishia pale ambapo Shamim alikuwa ameshahitimu kidato cha 4 na kurudi nyumbani. Na mwishoni kabisa Shamim aliingia chumbani kwake kufanya usafi kwa kimwacha mamake jikoni akiendelea kupika chakula kwa ajili ya jioni. Alianza kufanya usafi wa chumba kile huku akiangalia kikae katika mkao gani ambao ataupenda. Aliendelea kuumiza kichwa mpaka baadaye akaona kwamba atulie kwanza kitandani, hapo ambapo alijilaza, na kwa kuwa usingizi hauna adabu ulimchukua hapo hapo na bila kumwacha amalize hata shughuli yake ya usafi kwanza. Mambo shemeji yangu kipenzi, Robinson alimsalimu Shamim. Shamim alikuwa kajiachia mwenyewe akiwa kama alivyozaliwa, akisugua miguu yake kwenye jiwe huku sehemu za nyuma zikitikisika, akijua kwamba yuko peke yake pale mtoni Lupa. Shemeji, umefuata nini huko mtoni? Shamim alijibu kwa akiwa anajirusha kwenye maji ili kujistiri. Ah, shemeji Shami, ni swali kweli hilo? Robinson alisogea mpaka alipokuwa kaweka nguo zake Shamimu na kuketi. Hivi kwa mfano dada akitokea hapa unafikiri kwamba itakuwaje shemeji? Na kwa kuwa ni mfano basi haiwezi kutokea shemeji yangu. Robinson alijibu kwa akiziangalia nguo za Shamimu. Shemeji, embu acha basi mambo yako. Unajua sipendi. Embu ondoka basi mimi nivae nguo. Ah, nikuletee kabisa nguo shemeji yangu kipenzi. Unajua ni shemeji yangu, nimeona kwamba nikufuate huko mtoni ili nije nikueleze hisia zangu juu yako, mtoto mrembo kama wewe uliyeumbwa ukaumbika. Kwani kwa nini sikufuate popote pale ulipo? Wewe ni sawa na perfume mpenzi. Naam, hapo ndipo tulipoishia katika sehemu ya 10. Karibu sana katika sehemu ya 11 tunaendelea. Naam, nikukumbushe tu kwamba mtunzi ni Sultani Uwezo na msimuliaji wako ni mimi Director Owen kutokea hapa Simulizi Mix Entertainment. Tunaendelea na simulizi. Kumbuka tu kwamba unaipata kupitia YouTube channel ya Simulizi Mix, na kama ukitaka kuipata kwa haraka zaidi basi ipate kupitia ndani ya SMX app. Hii ni sehemu ya 11 msimu wa kwanza ambapo tutaenda mpaka sehemu ya 15, kisha tutaingia msimu wa pili wa simulizi Nitakuwa Mwenyewe. Twende pamoja ndani ya sehemu ya 11 msimu wa kwanza Nitakuwa Mwenyewe. Na muda huu alikuwa akinusa kufuri ya Shamim. Hivi unajua sikuelewi kabisa shemeji? Kwa sasa huwezi kunielewa, ila muda si mrefu utanielewa tu shemeji yangu. Aliweka chini ile kufuri ya Shamimu na kisha akasimama na kuanza kuvua nguo zake ambazo kitendo kile kilimfanya Shamimu afiche macho yake kwa mikono yake ili asimuone shemeji yake anataka kufanya nini. Alipomaliza kuvua nguo zote ndipo Shamimu akajua kuwa shemeji yake alikuwa amedhamiria kweli, na hapo ikabidi apige mbizi kuelekea upande wa pili. Lakini Robinson naye alianza kuogelea kumfuata kule kule. Shamimu alijitahidi kwa uwezo wake wote kuogelea kuhakikisha kwamba anamshinda shemeji yake huyo, lakini ilikuwa ni kazi bure, kwani alishtukia kidakwa mguu kwa nyuma. Shemeji, niache haraka sana kabla sijapiga kelele. Piga tu kama unafikiri itakusaidia shemeji. Robinson alionekana kudhamiria kufanya jambo kwa shemeji yake Shamimu ambaye muda huo alianza kupiga kelele. Lakini ajabu ilikuwa ni pamoja na kupiga kelele zote zile, lakini watu walikuwa wakiendelea na shughuli zao. Wanakuja wanachota maji na kuondoka zao kama hawajaona kitu vile. Si umeona eh? Ndio ujue kwamba hakuna mwenye shida na makelele yako. Hivyo ni bora utulie shemeji yako nile vyangu humo ndani ya maji. Nimesema niache huko, sitaki. Safari Shamimu alifanikiwa kumsukuma Robinson kwa miguu yake ile ile na kumfanya anguke chari na kumpa nafasi Shamimu ya kukimbia, lakini alipaniwa kwani hakufika mbali, alikuwa amepigwa na bonge la mtama lililompeleka chini na kuangukia kwenye majani nje kidogo ya mto. Kisha Robinson akamfuata kwa juu, lakini akiwa anahangaika pale juu, mara wakasikia sauti ikiita, Shamimu, Shamimu, Shamimu. Ile kugeuka hawakuamini macho yao, na hakuwa mwingine bali alikuwa ni Jacqueline. Nguvu zilimwisha, Robinson akajivuta na kutoa nafasi kwa Shamimu kuweza kumsukumia pembeni. Shamimu, Shamimu. Alishtuka baada ya kuona kitikiswa mabegani mwake huku macho yakiwa yamemtoka. Mama, aliita. Abe mwanangu, unaonekana ulikuwa umechoka sana, maana sio kwa usingizio nimekuita we wapi? Ah, nisamee mama, inawezekana ni uchovu tu wa wiki mbili za mitihani. Amka basi ukajimwagie maji ya baridi mwili upate nguvu eh? Na kwa kuwa usafi haujafanya itabidi ulale sebuleni ili kesho ndio amkie usafi.
Na baba yako kashafika tayari. Sawa mama. Mama yake mlezi ambaye ni mama yake na Robinson aliondoka na kumwacha Shamimu akijinyosha viungo vyake. Aliinuka na kujikagua vizuri kisha alikaa tena kitandani na kujishika mashavuni. Hivi ndoto inamaanisha nini kwangu? Yaani shemeji hataki kuniingilia bila idhini yangu? Kuna nini huko aliko? Kuna usalama kweli? Shamimu alijiuliza kwa kiinuka kutoka nje ya chumba kile. Mwanangu Shamimu, umerudi mama? Mzee Kahaya aliuliza baada ya kumwona Shamimu akipita pale sebuleni. Ndio baba, nimerudi tayari, na hii ni baada ya kukamilisha kila kitu pale shuleni, na kwa sababu ni jirani sikutaka hata kuendelea kuwepo kule shuleni. Umefanya jambo la maana sana Shamimu, na bila shaka ungependa kujua kinachoendelea kule kituoni. Ni kweli. Kabla hajamaliza neno lake mama aliingilia kati. Baba Robinson, hebu muache kwanza mtoto akaoge kisha hayo mengine ataendelea baadaye. Oh, basi sawa. Kaoge kwanza mwanangu eh? Sawa baba. Shamimu alitoka na kuelekea jikoni kuchukua maji kisha akaingia bafuni kuoga. Basi tutoke hapo na tuingie upande wa pili wa shilingi yetu, yani upande wa pili wa simulizi. Wakiwa na furaha ya ajabu baada ya kufanikiwa kuwatupa majini wakina Jacqueline, wakina Robinson walirejea kambini wakiwa wanapiga kelele za shangwe. Kuna nini vijana wangu? Mzee Robinson Gautia aliuliza baada ya kuwasikia wakina Chude wakipiga makelele ya furaha. Kwanza kabisa pole sana Bruno kwa kurejewa na hali ya kawaida wewe na wenzako wakina Tom. Chude alianza kwa kumpa pole mzee Bruno Gautia. Asante sana kijana wangu. Kumetokea nini huko mpaka mje na mikelele yenu hapa? Mzee, tumefanikiwa kwa leo kuteketeza kizazi jeuri, kizazi cha ajabu ambacho ndani ya muda mfupi kimepelekea hasara na mambo mengi kwenda kombo ndani ya kampuni yetu, ikiwa ni pamoja na kumteka mke wa bosi wetu. Chude aliendelea kufafanua. We, usinilete mashairi yako hapa yasiyokuwa na kichwa wala miguu hapa. Unataka kunieleza nini kuelewa maana unakoelekea? Usiniambie kwamba mmewaua wale mabinti. Ndio hivyo mzee, unaniuliza tena juu ya hilo? Pigia tu mstari, maana kwa muda huu nahisi kwamba misamaki itakuwa ndio inamalizia mifupa yao huko. Robinson naye aliongeza kwenye maelezo ya Chude. Na mke wangu je, amepatikana? Aliuliza mzee Bruno Gautia. Tumefikia hatua nzuri mzee Bruno, kwani mpaka sasa iliyokuwa inatumiwa na wakina Jacqueline tayari tunayo mikononi mwetu, na kesho itakuwa eneo lilofungiwa mkeo kwa msaada wa Melissa. Santana aliingilia mazungumzo yale na wakina Chude na mzee Bruno. Naweza kuipata hiyo simu ili nianze muda huu kuyatafuta mawasiliano hayo? Mbona una haraka mzee Bruno? Kila kitu kinakwenda kwa utaratibu mzee wangu. Elewa kwamba baada ya kila kitu kamilika, kifuatacho ni kushughulikia swala la mke wako. Santana aliendelea kufafanua zaidi, lakini mzee Bruno ni kama vile hakuridhishwa na namna mambo yalivyokuwa yanaendeshwa haraka vile, hivyo kwa hasira aliamua kuondoka na kuingia ndani kulala. Hebu niambieni, ina maana Jasmine, Jacqueline na Jessica mmefanikisha kuwaua? Melissa aliuliza swali hilo baada ya kusikia malumbano yale, hivyo akaona amuulize Robinson. Ni kweli kabisa Melissa, inavyoonekana ile sumu iliwadhuru sana kiasi cha kutozinduka tena kama nyinyi. Na hivyo bosi akaagiza kwamba tukawatupe ndani ya bahari, kwani hakutaka kabisa kuona kitu chochote ambacho kitabakia kama ukumbusho wao kwake. Kwani hakutaka kuona kitu chochote kitakachobakia kama ukumbusho wao kwake. Robinson alimfafanulia Melissa kilichotokea siku ya leo na kabla ya hapo. Aise, pole zao marafiki zangu, najua kwamba huko waliko watakuwa wananichukia sana mimi. Ila tunaomba niseme kilichotokea na kupelekea ukatie safari yao ya maisha hapa duniani. Kwani hata mimi mwenyewe ninajilaumu sana, ila mbele ya mkwanja na maisha mazuri mtanisamehe sana. Na ninachoweza kuambia ni kwamba nakwenda kumteka rasmi Mr. Santana kwa gharama yote ile, ili mradi tu awe wangu. Aliongea Melissa huku akimkodolea macho Robinson ambaye alikuwa akinywa juisi. Ila wewe ni mpuzi wa tabia. Jioni sasa kumsaliti mpenzi wako aliyekuonesha dunia ikoje? Melissa alimrushia swali Robinson ambalo hakulitegemea muda huo. Hata bila yeye hii dunia mimi ningeifahamu tu. Kwani ndoto zangu zilikuwa ni kutoka nje ya Tanzania kutafuta maisha. Na kwa bahati akapita katikati ya ndoto zangu kama ganda la ndizi vile. Kweli una matatizo ya akili. Hivyo nafikiri kumtoa sadaka mpenzi wako wa Santana utawini maisha? Hujamfahamu bado Santana wewe. Naendelea kumuomba Mungu asije kupandwa na pepo la umwagaji damu. Vyovyote itakavyokuwa poa tu dada yangu. Okay, sawa kidume mpambanaji.
Melissa alijibu na kuelekea ndani ya ofisi ya Santana na kuacha wakina Robinson wakiendelea kuburudika. Tukirudi upande wa kamanda wetu Roberto, baada ya mwendo mrefu aliwasili kwenye ngome ya Santana maeneo ya msitu wa San Antonio uliokuwa karibu na ufuko wa Magris, na msitu huu ndani yake kuna msitu mwingine wa kupandwa ambao ulipandwa na mzee Tuliargez aliyekuwa zungu la unga kwa wakati huo kabla ya kuuawa na Santana, uitwao Cartons. Na ndani yake mzee huyu alijenga jumba lake la kifahari ambalo ukiwa ndani ya kisiwa cha Magris utaliona vizuri jumba hilo lililokuwa kwenye miamba. Hivyo Santana hukitumia kwenye masuala yake na wageni ambao huwa hataki wajue anafanya nini. Na kwa kuwa analifahamu vizuri eneo hili, halikuwa tatizo kwake ni wapi apite ili kuingia ndani ya ngome hiyo. Lakini wakati akijipanga ingilia ufukweni Magris au Cartons, alisikia gari ikitoka ndani ya ngome, ikabidi ajifiche kwenye kichaka asije kuona na wenyewe. Mara ile gari ilisimama karibu na pale alipokuwa amejificha, kisha mtu mmoja ambaye hakumfahamu vizuri alitelemka akawa anakagua mazingira, kisha mlango wa pili ulifunguliwa na Santana aliteremka. Hebu nisubirini kwanza, nimekumbuka kule ndani kuna vitu ambavyo ni kumbukumbu za wale mizoga. Na kama ambavyo nilikuwa nimeahidi kuwa sihitaji chochote cha kuwakumbuka mbwa wale. Santana aliongea akimpiga bega Robinson ambaye alimfanya kama mlinzi wake kwa muda wakati alipokuwa anamwandalia program. Ni vitu gani hivyo mkuu? Robinson aliuliza. Si zile simu zenu ambazo niliwaambia kwamba kipindi kile mziache kwa mwezi mmoja? Okay, kwanza nilikuwa nimeshasahau mkuu. Hebu kimbia ndani mwambie Melissa aingie ofisini kwangu kwenye drawer ya meza yangu aangalie, ataona kuna bahasha ya kaki hivi, akupe ulete hapa. Aliagiza huku ye akijivuta kwenye kiti cha gari mlango ukiwa wazi. Sawa boss. Robinson aliitikia na kuondoka haraka kurudi ndani. Unajua nini Chude? Kitendo cha hawa na haramu kufa na kutupa baharini, nimekuwa na amani sana moyoni mwangu. Na nina imani yangu kwa sasa yamebakia maskeleton tu kwa yaliko. Ni kweli bosi, ila mi bado nina hofu. Chude alionyesha kuwa na hofu. Ya nini tena Chude? Sijui ya huyu Robinson. Hilo hata mimi bado ninalo. Ila endelea kumchunguza ikiwa ni pamoja na kumshirikisha kwenye mambo yangu ya siri, ili nione kama atafanya nini. Akileta ujuaji tu atawafuata wenzake. Mara Robinson alifika pale akiwa na ile bahasha aliyoagizwa huku akiwa kaongoza na Melissa. Hii hapa mkuu, alimkabidhi. Vizuri sana. Sasa ishike, toa simu yako kisha hizo nyingine hapo chomeni moto pembeni. Bosi, hapana, sihitaji simu ambayo niliona Maraya ambaye alitaka kukuteketeza wewe. Kama ni kuchomwa zichomwe zote tu, mimi nitanunua simu nyingine kwa hela zangu mwenyewe. Robinson, kwa kweli umekomaa. Hebu hii bahasha isiyokuwa na maana kwetu itupe huko porini, tunachelewa tu mjini hapa. Na we Melissa, vipi unaongozana na sisi? Bosi, unajua vizuri mambo yangu. Nabaki vipi alafu natakiwa kupitia pale maskani kuweka mji sawa? Bila shaka tunaweza kuondoka. Santana aliongea baada ya kuhakikisha ile bahasha imetupwa na Robinson. Waliondoka zao na kutoa nafasi kwa Roberto aliyekuwa kajificha kuibuka na kuifuata ile bahasha iliyotupwa. Ina maana wale wadada wameuawa tayari? Na yule aliyekuwa akiongea na Santana ni nani? Mbona anaonekana kuwafahamu sana wakina Jacqueline? Nitakula sahani moja na Melissa mpaka nijue kisa cha wakina Jacqueline kuuawa na Santana. Alijisemea mwenyewe akiwa anaiendea ile bahasha. Alichukua na kuifungua, na baada ya kuifungua alikutana na simu mbili, akazitoa na kuzikagua. Sasa ina maana hizi simu ni za nani sasa kati ya wale wadada? Najua moja itakuwa ni ya huyo niliyemsikia kwamba akiitwa Robinson, na nyingine itakuwa ni ya nani? Ni ya Jasmine au Jessica? Hebu ngoja, nitajua tu nikifika tu mjini. Alichukua ile bahasha na kuiweka mfukoni kisha akaondoka zake kurudi mjini, kwani aliona kuendelea na zoezi la kuwafuatilia kina Jacqueline ambao tayari wamekufa ni sawa na kazi bure. Hivyo ambacho alikiona ni kurudi zake mjini ili ajue cha kufanya, japo tayari mtu wa kwanza kuanza naye alikuwa ni Melissa. Msafara wa Santana ukiwa ndani ya msitu ule wa Amazon, mara waliona gari mbele yao ikiwa katikati ya barabara. Hii gari si ya kwangu hii, mbona iko hapa? Santana aliuliza alipoiona. Ni yenyewe mkuu. Sasa ikoje? Niliambiwa kwenye simu kuwa gari imepata ajali mbaya na Dogo Hasani kafariki. Hebu simamisha gari mara moja. Gari ilisimamishwa na kisha wote wakashuka na kuiendea ile gari kuangalia kulikoni. Bosi, hakuna mtu ndani ya gari, lakini funguo iko mara pake.
Tom alitoa taarifa baada ya kuichungulia kupitia kwenye kioo cha mlango, na baada ya kufungua mlango ulifunguka. Hebu jaribu kuiwasha tuone, Santana aliagiza. Tom aliingia na kuiwasha lakini haikuwaka. Akajaribu tena lakini haikuitikia, akashuka. Bosi, inawezekana imeharibiwa makusudi na aliyeiacha hapa. Okay, inawezekana, lakini Hasani yuko wapi? Santana aliuliza akiwa kauma meno. Ah, bado tuna kazi ya kufanya kijana wangu. Nilijua tu kwamba kufa kwa wale mabinti tumepumzika, kumbe tulikuwa tunajidanganya. Mziki ndo kwanza umeanza. Mzee Bruno Gautia aliongea kwa sauti ya huruma sana. Nafikiri hii imekuja baada ya mke wake kutoonekana mpaka muda huu. Ingieni garini haraka sana. Hiyo iacheni hapo hapo, kuna kitu tunatakiwa kufanya kwa muda huu. Aliongea Santana huku akiwa anakuna kichwa kwa nguvu na simu ikiwa mkononi. Akatafuta namba fulani ambayo aliipata na aliipiga. Shenzi kabisa, namba ya Hasani haipatikani kwa sasa. Nahisi yule kijana aliyejifanya msamaria mwema ni kichomi kingine kwetu. Tunaelekea kwa Melissa muda huu. Aliingia garini na kubamiza mlango kwa nguvu na kufunga mkanda na kuruhusu gari iondoke. Safari ilianza kuelekea North kwa Melissa ambako walihisi kwamba kuna chanzo cha tatizo kwa kuwa walimtuma kufuata simu ya Jacqueline nyumbani kwa Melissa. Baada ya mwendo mrefu, safari yao ilitia nanga getini kwa Melissa ambako Santana alishuka haraka huku kundi lote likimfuata nyuma. Na alipofika mlango wa geti alikuta ukiwa haujafungwa kwa komeo, ukiwa umeegeshwa tu, na hapo akajua kwamba kuna tatizo. Aligeuka nyuma akawapa ishara ya kukamata silaha zao tayari kwa shambulizi. Tom na Chude, ingieni ndani kwa tahadhari. Ninyi wengine zungukeni nyumba na mimi nitabaki hapa peke yangu. Santana alitoa maelekezo kwa watu wake. Pasipo kupoteza muda walielekea kwenye maeneo aliyokuwa amepangiwa na Santana, huku Tom na Chude wakiingia ndani kwa tahadhari kubwa. Na baada ya kukitingisha kitasa kilifunguka bila ubishi. Kitendo kile kiliwafanya wakina Tom kutazamana kwanza, maana ndani inaelekea kwamba kuna mtu. Hivyo waliingia kwa kupokezana, na baada ya kuingia pale sebuleni walikutana na hali walioiacha, lakini ile simu hawakuiona. Tom baada ya kuchungulia kwenye koto la kuingia chumbani aliweza kuona mtu kalala chini. Chude, kuna mwili wa mtu kule koridoni. Tom alimnongoneza Chude sikioni, na Chude baada ya kuangalia alikooneshwa aliweza kuona, na ndipo walipomfuata baada ya kumtambua kwamba ni mwenza wa Hasani. Mungu wangu, Hasani kapoteza maisha? Tom aliuliza huku akichuchumaa kumgusa Hasani, na Chude hakutaka kupoteza muda, alitoka nje kutoa taarifa. Bosi, Hasani yuko ndani ya nyumba. Na vipi hali yake? Aliuliza Santana. Kapoteza maisha kitambo, kwani mwili wake tayari ushaanza kutoa mpaka harufu. Bullshit, ni keki gani aliyepita kwenye njia yangu sasa? Santana alijiuliza swali kwa sauti. Mimi nashaka na kule ambako walifikia. Kwani walisema kwamba kuna kijana mmoja alitaka kuibia hela ambazo walizipola kwenye boti, lakini walimdhibiti na kumpa kichapo. Na ndipo alipofunguka kuna matatizo ya mama yake ambako wakina Jacqueline waliamua kumsaidia huyo kijana, hivyo asije kuwa ni huyo. Melissa alipata mashaka kuwa inawezekana mfanya yote hayo atakuwa ni Roberto. Huyu kijana unamfahamu ni nani na anaishi wapi? Au huyo mama yake kalazwa wapi? Santana aliunganisha maswali mfululizo kwa Melissa. Hapana, simfahamu kwa kuwa hawakuweza kumtaja wala sehemu ambayo anaishi huyo kijana. Melissa alifafanua. Melissa, unaongea nini sasa wakati huna uhakika na kauli zako? Santana alimfokea Melissa akiwa anamkaribia usoni kabisa. Nisamehe bosi wangu, nilikurupuka tu kwa bahati mbaya. Melissa alijitetea baada ya kuona kuna dalili ya kukutana na shetani mtoa roho. Uchukueni mwili wa Hassan na haraka sana kautupeni pembezoni mwa mji. Kisha rudini hapa haraka. Hili eneo si salama kabisa hata kidogo. Sawa bosi. Waliitikia kina Robinson na kuchukua mwili wa mwenzao na kuupakia kwenye gari na kuondoka kutoka nje ya mji na kuacha kina Santana pale ndani, na huku Melissa alianza kuchukua vitu vya msingi kwake tayari kuiacha nyumba yake ambayo kwa wakati huo alihisi kwamba ni jehanamu ndogo. Wakati Melissa akiwa anajiandaa, mzee Bruno alikuwa katulia tu akimwangalia Santana ambaye alikuwa akichezea simu, na katika piga piga namba fulani iliweza kuita. Santana, hivi unafikiri kwamba hii dunia utaigeuza geuza unavyotaka wewe? Roberto alianza baada ya kupokea simu ya Santana. Wewe ni nani ambaye na jina langu nalifahamu? Santana aliuliza. Ni mapema sana kunijua kwa sabra Santana, ila tu muda ukifika utanijua mimi nani. Na wakati huo nitakuwa mbele yako nikiichukua roho yako, na usihofu katika hilo, kwa sababu wewe utakuwa ni wa mwisho.
Baada ya kushuhudia kifo cha Merisa atakayeanza, akifuata mzee wangu Bruno, kisha Chude na Tom na huyo boy wako mgeni yeye atauona aliyemleta Brazil. Roberto alimtisha Santana kwa maneno ambayo yaliweza kumpa ubaridi kweli kweli. Wewe acha kunitisha. Inawezekana una taarifa nao kenge wako kwa sasa ni marehemu na muda huu wako kwa Sagodi wanajibu maswali magumu. Santana, unajidanganya bro. Lile kundi bado lipo. Na kama huamini subiri hata baada ya miaka 20 utaona mwenyewe. Baada ya kumhakikishia Santana kuwa asifikiriwa kina Jacqueline wamekufa bali wako hai, alikata simu na kuizima kabisa. Huyu nani ambaye anatujua wote kwa majina yetu? Na kanihakikishia kuwa wale pimbi hawajafa wako hai. Inawezekana kweli? Santana aliuliza swali ambalo hakujua atalijibu nani. Huyu anajaribu kutia jamba jamba tu, hajui lolote huyo. Inawezekana hao madogo wa mjini ambao hutumia madhaifu yetu ili kujipatia mkwanja. Mzee Bruno Gauti alijibu kumtuliza mkubwa wake wa kazi. Sawa mzee, lakini ndio tufahamu wote kwa majina mpaka Robinson. Hapa kuna tatizo na tunatakiwa kuwa makini, kwani bila kufanya hivyo tutajikuta tukifa mmoja baada ya mwingine. Ikiwa aliweza kumaliza Hasani humu ndani, atashindwaje kwa wengine? Santana aliuliza akiingiwa na hofu kutokana na ile simu ya Roberto. Ebana, ilikuwa hivi, ni alfajiri na mapema ndani ya bahari Atlantic Kusini, wavuvi wakiwa kwenye shughuli zao ndani ya boti ya uvuvi walifanikiwa kuona mwili wa mtu majini ukielea. Jamani, angalieni pale, si mtu yule? Mmoja wao aliwaonesha wenzake baada ya kuona mwili wa mtu majini. Ni kama mwili wa mtu ule, mwingine alijibu. Mustafa, embu ingia haraka majini tumpe msaada huyo mtu, aliagiza mzee ambaye alionekana ni kama babaye kwenye ile boti. Sawa mzee, Mustafa alijibu na kuchukua boya akalivaa na kujirusha majini, akapiga mbizi mpaka kwenye ule mwili na kuanza kuvuta. Alivuta mpaka karibu na boti, kisha akarushiwa kamba ambayo aliitumia kumviringisha na kisha kuanza kumvuta ule mwili mpaka juu. Mzee yule alipiga magoti na kulitegesha sikio lake kwenye kifua cha mtu yule. Mapigo ya moyo yanapiga kwa mbali sana. Hebu tumsaidie kumkandamiza sehemu ya tumbo ili kumtoa maji. Halafu nikamdada baba, katapona kweli? Mustafa alimuuliza baba yake. Tuombe Mungu, anaweza kupona tu. Wakiwa wameelekeza nguvu zao katika kumenya tumbo yule mwanamke waliokuwa wamemwokoa, mara wakaona miili mingine miwili ikiwa inaelea majini. Baba, kuna nini leo? Angalia, kuna miili mingine ile pale, aliwaonesha kijana mwingine. Hapo sasa waliona haina ajabu ya tena. Vijana wawili walijifunga kamba viunoni na kujirusha kwenye maji na kuifuata miili ile ambayo waliifikia na kuanza kuivuta mpaka kwenye boti. Halafu wote ni wasichana. Hawa inaonekana kwamba kuna tatizo liliwakuta hawa. Mzee yule aliongea wakati akiwa anawatoa maji tumboni. Inawezekana ndo hawa wakimbizi ambao wanatupa majini kila kukicha, aliongea mtoto wake mwingine. Jamani, boti elekee nyumbani ili tukawawaishe hospitali kwa matibabu zaidi. Mzee alitoa maagizo na hapo hapo boti lilizungushwa kutoka eneo lile na kurudi tena mpaka Namibia ambako ndiko yaliko makazi yao. Walitia nanga ndani ya bandari ya Nampoti, na baada ya kutia nanga pale bandari Nampoti waliwashusha na kuwapakia kwenye ambulance ya bandari na kuwakimbiza mpaka hospitali ya Kings Medicare Center. Na walipowasili walipokelewa na vijana wa mapokezi ambao walileta vitanda maalumu vya wagonjwa na kuwashusha na kuwapakia juu yake na kuwakimbiza mpaka emergency room tayari kwa uchunguzi. Baada ya taratibu zote kufanywa na madaktari wa KMC, waliwapeleka moja kwa moja mpaka kwenye chumba cha joto kutokana na kugundulika kuwa wagonjwa walikuwa wamepatwa na tatizo la baridi kutokana na kukaa muda mrefu baharini. Na kingine kilichokuwa kimewashangaza kwenye vipimo ni mabinti yao kukaa majini kwa muda mrefu bila kupoteza maisha, wakati si jambo la kawaida kwa binadamu. Na pia waliendelea kujiuliza nini kiliwakuta. Na ndipo daktari mkuu wa kitengo cha dharura aitwaye Abbas Mukesh alipomwomba mzee Jerome Wasto aliyekuwa amewaleta wagonjwa wao kwa mazungumzo ofisini kwake. Ndio mzee wangu, naitwa Daktari Abbas Mukesh, ni daktari bingwa wa magonjwa ya dharura. Nakushukuru sana daktari. Mimi naitwa mzee Jerome Wisto, mvuvi na mfanyabiashara wa samaki hapa Namibia. Daktari, ilikuwa hivi, mimi na wanangu tukiwa majini kama kawaida yetu tukivua samaki, mara tukapata kuona nguo ikielea juu ya maji. Na baada ya kuangalia vizuri tukagundua kwamba alikuwa ni mtu.
Ndipo nilipomtaka mwanangu Mustafa aingie majini kumpa msaada mtu huyo. Lakini tukiwa busy na huyu mgonjwa kumpa huduma ya kwanza, ndipo tukaona hao wengine wawili. Na ndipo wanangu tena Mustafa na Victor walipojitosa kuwaokoa. Na baada ya kuwaokoa na kuwapa huduma ya kwanza, ndipo tulipoizungusha boti yetu na kuwakimbiza hapa kwa huduma daktari. Mzee Jerome Wisto alitoa ufafanuzi juu ya kile walichokuwa wamekifanya kwa wagonjwa. Aisee, ni watu wachache sana wenye moyo kama wako Mzee Jerome. Kwani ingelikuwa ni mwingine wala asingejaribu kupoteza muda wake kuwaokoa watu asiowajua na kuacha shughuli zake. Ila kwako imekuwa ni tofauti sana. Nikupe hongera kwa hilo mzee wangu. Nashukuru sana daktari. Vipi, mliweza kupata vielelezo vyovyote vinavyowatambulisha mabinti? Daktari alimuuliza mzee Jerome Wisto. Hapana daktari, hatukuweza kupata chochote kile. Nadhani iwapo watazinduka watatueleza wenyewe kwamba ni kipi kiliwapata huko walikotoka. Okay, sawa mzee, itabidi iwe hivyo, lakini nitakachokuomba mzee ni kwenda kutoa taarifa polisi. Mzee Jerome alimwangalia kwa muda daktari kama alikuwa akichambua maneno yake, na ndipo alipokuja na majibu yake. Kwa hilo ningeomba libaki kuwa siri kati yetu mimi na wewe daktari, kwa sababu hatujui kilichotokea huko. Tuwasubiri warejewe na fahamu zao, watueleze kilichowapata, kisha tutajua iwapo tukaripoti au la. Basi sawa mzee wangu, mimi nakusikiliza wewe na ninashukuru kwa kukubali kupoteza muda wako kuja kuzungumza na mimi. Daktari, usijali, tuko pamoja katika hili. Nitakuwa bega kwa bega nawe mpaka tamati. Bila shaka mzee Jerome. Baada ya kuhitimisha mazungumzo yao waliagana na kisha wakatoka ofisini. Mzee Jerome aliwafuata vijana wake huku Daktari Abasi Mukeshi akielekea kwenye kile chumba walichohifadhiwa kina Jacqueline. Vijana wangu tuondoke, nimeshaongea na daktari tayari, tutarudi kesho kuwajulia hali wagonjwa wetu kama mjuavyo kwamba hawa ni wetu kuanzia sasa. Baba, kwani daktari kasemaje kuwahusu? Victor alimuuliza babake juu ya kile alichoongea na daktari. Kasema kwamba tuwaache waendelee kuwafanyia uchunguzi wa kina, lakini wakianza na kuwapandisha joto kwanza, na hivyo kasema mpaka kesho majibu yatakuwa yameshapatikana. Mzee Jerome alifafanua kwa watoto wake, kisha waliondoka eneo hilo la hospitali kurudi kwao. Wale mabinti imekuwaje mpaka wakutwa na janga lile la kutupa baharini? Ni wakina nani hawa? Mzee Jerome alikuwa anajiwazia akiwa ndani ya gari la jumuiya wenyewe wakiaita town bus. Huku Tanzania tunaita daladala na wenzetu Kenya wanaita matatu. Wanangu, hebu tushukie hapa Independence Tower. Baba, si umetuambia kwamba tunaelekea nyumbani, mbona umepingana na uamuzi wako mwenyewe? Mustafa alimuuliza baba yake ambaye alionekana kupata wazo jipya na hivyo kuamua kushuka kabla ya kufika nyumbani. Nyumbani tutakwenda, ila nimeona tupitie hapo kwanza kwenye duka la kahawa tuweze kuamsha matumbo. Si mnajua kwamba hatukuweza kupata chochote toka jana usiku? Ni kweli kabisa baba, maana sio kwa bali ambayo nalisikia tumboni aise. Victor alionekana kuifurahia ofa ya baba yao aliyokuwa amemwambia. Ndio hivyo tu wanangu, na hakuna kingine chochote kile. Tumekuelewa baba, tuwahi tusijeambulia vikombe vitupo pale. Victor aliona wachekeshe wenzake. Muuza kahawa uko wapi? Tupatie vikombe vitatu tafadhali. Mzee Jerome Wisto aliagiza. Sawa mzee, naleta. Muuza kahawa alijibu kwa kifungua kabati la vyombo. Kaka, tufanyie haraka, tuna majukumu mengine ya kifamilia bwana. Victor alimharakisha muuza kahawa pale ndani. Tukirudi kwa Bwana Roberto akiwa nyumbani kwao maeneo ya Rio Branco, alizitoa simu zile tatu, yani ile ya Jacqueline aliyoichukua kule nyumbani kwa Melissa na zile mbili alizoziokota kule porini Amazon baada ya kutupwa na Santana. Aliziweka mezani zote na kuziwasha zote, na kama bahati vile zote ziliwaka, ila shida ikawa kwenye ile aliyoichukua nyumbani kwa Melissa, kwani ilikuwa na nywira. Akaona isiwe tabu kwake, akaiweka kando na kuzirudia zile mbili. Akaanza na ile ambayo ilikuwa na picha ya Jacqueline akiwa amekumbatia na Robinson. Nimepata jibu hapa. Hawa walikuwa ni wapenzi kabla ya kuchengana. Okay. Alifungua upande wa all calls na kuanza kuangalia simu hiyo iliwahi kufanya mawasiliano na watu gani, na ndipo alipoona baadhi ya majina kama my father in law, my young sister, na jingine lilikuwa ni Simbosia, na ndio majina ambayo alionekana kufanya mawasiliano na simu ya Jacqueline. Akaiweka kando, kisha akachukua ile nyingine ambayo nayo ilikuwa na picha ile ile kama wallpaper ya simu, kitu ambacho kilimthibitishia moja kwa moja kwamba Jacqueline na Robinson walikuwa ni wapenzi. Haya ni usu hayo. Mimi nifanye kazi yangu niliyokusudia, alijiwazia mwenyewe baada ya kuona ile picha. Kisha akaifungua upande wa miito na kuangalia namba ambazo zilizofanya mawasiliano na simu hiyo, Ndipo alipokutana na majina mawili tu ambayo ni Baba na Shamimu. Na alipojaribu kuangalia namba ile iliyokuwa imeandikwa Baba, akaona ni ile ile ambayo iko kwenye simu ya awali iliyokuwa imeandikwa my father in law, na ile nyingine iliyoandikwa Shamimu akaona ni ile ile iliyoandikwa my young sister. Na hapo hapo ndipo akapata sehemu ya kuanzia na kuona kwamba hakuna haja ya kufuatilia ile nyingine iliyoandikwa Symposia. Akachukua na kuziweka chaji zote, kisha akatoka na kwenda kwenye kiduka kilicho karibu na nyumba yao kwa ajili ya kununua muda wa maongezi. Samani jirani, naomba muda wa maongezi wa shilingi 30,000. Ah, jirani, hela yote unataka kuwasiliana na nani au unataka kumtumia mtu nini jirani? Alitaniwa na dada yule muuza duka. Acha utani basi mtu wangu. Embu nifanyie hivyo basi na haraka kidogo. Okay bwana, naona tu siku hizi unazidi kuotesha tu kibanda cha tumbo hapa. Yule dada aliongea hayo akimkabidhi Roberto vocha yake. Baada ya kumkabidhi hela yake aliondoka zake kurudi nyumbani kukamilisha kile ambacho alidhamiria kukifanya. Aliingia na kuchukua ile simu ambayo alijua ni ya Jacqueline na kuingiza muda wa maongezi, kisha akaibonyeza namba ya mdogo wa Jacqueline ambayo ni ya Shamimu na kupiga. Kama bahati vile iliita. Jamani dada yangu Jacqueline, ndio nini kupotea hivyo hata message kwa mdogo wako kweli? Au kwa sababu wazazi wangu tu hawapo ndio umeamua kunitenga kama kaka? Sawa tu dada yangu, ila mi bado nitaendelea kuwa mdogo wako. Tunaelewa kwamba kwa sasa si mwanafunzi tena, bali ni muhitimu tayari. Roberto alibaki kuwa msikilizaji tu baada ya mpigaji kugeuka kuwa msemaji mkuu badala ya kusikiliza kile kilichopangwa kuzungumzwa na mpigaji. Hapo Roberto alibaini kitu kutoka kwa mdogo wake Jacqueline, hivyo akaona kuwa akisema mjulishe kuwa dada yake alishafariki itakuwa nongwa kubwa, hivyo aliamua kukata simu. Akaona mpigie simu mtu wa pili ambaye ni baba mkwe wake na Jacqueline, ili huyo ndio ampe taarifa. Wow, mwanangu Jacqueline, hujambo mwanangu? Mnaendeleaje huko ugenini na mmefikia wapi? Huku mwanangu mambo ni mazuri sana, kwani yule ibilisi tayari yuko ndani akisubiri kukabiliana tu na hukumu yake pindi mkifika. Roberto alishusha pumzi kwanza baada ya kuyasikia maelezo hayo ya mzee huyo ambaye naye hakuwa tofauti na mdogo wa Jacqueline, na ndipo akaona tu ajitose kufikisha taarifa kamili. Mzee, kwanza shikamoo. Alianza kwa kusalimu ili kuvuta usikivu kutoka kwa mzee Kaya. He, ni nani wewe tena ambaye unatumia simu ya mke wangu? Au ni Robinson mwanangu? Hapana mzee, mimi sio huyo mwanao na wala sio yote kwa Jacqueline, bali ni msamaria mwema tu niliokota simu mbili ya mwanao Robinson pamoja na ya mkwe wako. Unasemaje wewe kijana? Umeziokota kivipi? Mbona nipa pressure? Hapana mzee, punguza pressure niweze kufikisha ujumbe ambao nilipanga kukupa mzee wangu. Haya, na kusikiliza nijue kulikoni, maana tayari jasho la pua lishaanza kunitoka hapa. Ni hivi mzee wangu, mimi naitwa Roberto, naishi Brazil. Nilijuana na Jacqueline pamoja na rafiki zake wawili Jasmine na Jessica, lakini ni kama vile Mungu tu alikutanisha nao ili niwe barua yao kwenu. Kivipi hapo Roberto, mbona unaniweka gizani? Baada ya siku kadhaa kupita baada ya kuachana nao, nilipata taarifa zao kuwa wameuawa na mtu ambaye ni hatari sana duniani akishirikiana na mwanao Robinson. We kijana, hivi kama ulipanga kuniletea habari za kipuuzi kama hizo, jua kwamba umenoa. Mimi sio aina hiyo, na usitegemee kupata chochote kwangu. Mimi ni mlala hoi tu. Kwa hiyo kama umewateka wewe, waache tu ndugu yangu. Mzee, si kabla hajamaliza neno lake, Roberto alisikia simu ikikatwa, na alipojaribu kupiga tena ilikuwa imezimwa kabisa simu ya mzee huyo. Du, ishakuwa tabu. Hapatikani tena hewani. Nifanye nini Robert mie? Ila si mbaya, taarifa ameshaipata. Kuikubali au kuikataa ni juu yake. Roberto alijisemesha mwenyewe baada ya kukatiwa simu na mzee Kaya, na mara baada ya kupiga tena haikupatikana tena. Dada kapatwa na nini? Mbona kapiga simu alafu aongee kitu na badala yake amekata tu simu? Ndio kusema kwamba akachukizwa na maneno yangu ama? Shamimu alikuwa kajishika mashavu akifikiria kitendo cha kukatiwa simu na mtu aliyejua kwamba dada yake Jacqueline. Shamimu mwanangu, mbona umejikunja hivyo hapo, kulikoni? Mama Robinson alimuuliza baada ya kumwona akiwa amejikunja pale nje ya nyumba. Hamna kitu mama, alijibu kwa kijifuta machozi na pembe ya kitenge chake. Sio kweli hata kidogo mwanangu. Huwezi kusema kwamba hakuna kitu ile unatoka na machozi. Mama Robinson alimuuliza tena huku akikaa karibu yake kutaka kujua kinachomliza. Mama, hakuna kitu, dada Jacqueline tu huyu. Kafanya nini tena? Wakati unajua kabisa bado hajarudi kutoka safari yake. Amenipigia simu muda si mrefu mama. Acha uongo mwanangu. Jacqueline kukupigia simu? Hajanisalimu? Kukusalimu tena mama?
Wakati nilipopokea tu nikamtolea dukuduku langu lote. He, si ikawa tabu mama. Akanikatia simu. Nimejaribu kumpigia tena hapatikani. Jamani, pole sana mwanangu. Ndicho kinachokuliza hicho? Usilie bwana, si unajua kwamba kwa sasa dada yako ana msongo sana wa mawazo? Najua mama. Ndio maana kukatia simu, akifikiria kuwa hujali anachokifanya na kuangalia upande wako tu. Ila najua kwamba hajakuchukia, atakupigia tu wakati mwingine, tumpe muda Sawa mama. Shamimu alijibu na kuinuka kuelekea ndani akimwacha Mama Robinson akiwa kaketi. Habari iliyotufikia hivi punde. Watu watatu ambao jinsia yao ni ya kike wameokolewa na wavuvi wa Kinamibia kutoka ndani ya bahari ya Atlantic na kwa sasa wanapatiwa matibabu ndani ya hospitali ya Kings Medicare Center. Tunaendelea kufuatilia habari kwa undani zaidi. Habari hiyo kutoka kituo kimoja cha televisheni aliyokuwa akiangalia iliweza kumshtua mzee Kahaya ambaye muda mfupi uliopita alipokea taarifa kutoka kwa mtu alijitambulisha kwa jina la Roberto. Baba, taarifa hiyo imetokea wapi? Shamimu aliuliza baada ya kuona ikiishia baada ya kuingia ndani kutoka nje. Sijui imetokea wapi hiyo mwanangu. Hawajatoa ufafanuzi zaidi. Hivi kwani siku hizi tunauana sana baharini? Shamimu aliuliza. Mwanangu, bara letu la Afrika lina matatizo mengi sana ambayo wengi wao yamewashinda na kuamua kutorokea nje ya bara hili kujaribu bahati yao, lakini shida inakuja ni njia ambazo zinazotumika na wao si rasmi mwanangu. Mzee Kaya alimfafanulia mwanae. Ni kweli kabisa baba. Kwa matatizo yanayotukumba watu wenye ngozi nyeusi unaweza kujikuta unatimkia huko, na hata tukisema kwamba wafuate njia halali hawezi kufanikiwa haraka. Mwanangu, mbona umeniacha mwenyewe nje? Mama Robinson alimuuliza Shamimu. Niliamua kuingia ndani baada ya kuona hapo nje kuna mbu mama. Shamimu alimjibu mama yake. Sawa mwanangu, hata mimi kimenikimbiza hicho hicho na sijajua nini kimepelekea mbu kwa wengi sana mwaka huu. Mama Robinson alirusha swali hewani ili yoyote yule aweze kujibu. Hakuna chochote mke wangu, zaidi ya madimbu ya maji huko nyuma pamoja na majani yaliyokuwa sana hapa mtaani kwetu. Mzee Kaya alimjibu mke wake. Tukiamka salama kesho nitafanya kazi hiyo ya kufukia mashimo ya maji pamoja na kupalilia nyasi zote kuzunguka nyumba yetu. Shamimu aliwaahidi walezi wake kuifanya kazi hiyo. Vizuri mwanangu, na mimi nitakuunga mkono. Mama Robinson alimwahidi kuungana naye kufanya usafi huo ambao utapelekea kuondoa mazalia ya mbu. Sawa mama, Shamimu alijibu kwa kuingia jikoni kufanya maandalizi ya chakula cha usiku. Mume wangu, leo jambo la ajabu limemtokea Shamimu ambalo sikulitegemea kabisa. Jambo gani hilo mke wangu? Si Jacqueline nilimpigia simu, lakini cha ajabu hakuongea chochote zaidi ya kumsikiliza tu mdogo wake na kisha kuikata simu bila kuongea chochote. Maneno yale ya mke wake yalimshtua sana mzee Kaya, na moja kwa moja akajua huyo wala si Jacqueline bali ni yule yule aliyempigia yeye, na hata hakutaka kumshirikisha mke wake kile alichokisikia kutoka kwa Roberto kwa kuhofia kuzalisha tatizo kutokana na mke wake kumpenda sana mtoto wake Robinson. Inawezekana alikuwa kwenye eneo ambalo mtandao ulikuwa uko chini sana, na ndio maana aliona akate simu mpaka apate sehemu nzuri. Mzee Kaya alimjibu mke wake. Inawezekana mume ikawa tatizo ndo hilo. Sasa mwenye dada anapofanyiwa tendo hilo sio kumwaga machozi kule jamani. Utamweleza hivyo ajue, asifikiri kwamba kila eneo la mtandao mzuri kwa mawasiliano. Sawa mume wangu, basi ngoja tufanye maandalizi ya chakula maana muda nao umekimbia sana. Alimjibu mume wake na kuelekea jikoni kusaidiana na Shamimu kuandaa chakula. Na baada ya chakula kila mmoja akaelekea chumbani kwake kutoa faida kwa mbu. Kulipokucha, mzee Kaya aliona aende internet cafe kujaribu kutafuta mawasiliano na mtoto wake Robinson ili aweze kujua kulikoni mpaka usike na kifo cha mwanamke ambaye alimpenda kutoka moyoni pasipo kuangalia maisha yao waliokuwa nayo. Mtoto huyu kakumbwa na mdu gani vile? Mbona sikumlea hivyo? Na kwa Robinson ninayemfahamu hakuwahi kuua hata panya, iweje auwe mtu tena mpenzi wake? Nitaiweka wapi sura yangu mimi Kaya, mwenyekiti niliyekuwa mstari wa mbele kupigania familia ya Jacqueline iweze kupata haki zake? Sasa kimetokea kidudu mtu ndani ya nyumba yangu mwenyewe. Ah, Mungu wangu, embu nipe nguvu yasiyo ya kweli kabisa haya. Alikuwa akiongea mwenyewe njiani, tena kwa vitendo vya mikono akiwa anaelekea kupata huduma. Baba, mbona ongea peke yako njiani? Shamimu alimuuliza mzee Kaya baada ya kumwona akiwa busy anaongea peke yake wakati akitoka kununua vitafunwa. Shamimu mwanangu, umetoka wapi muda huu? Badala ya kujibu swali aliloulizwa alimtupia naye swali. Aliwahi kununua vitafunwa kule kwa mamlokozi, si unajua ndo fundi wa kupika vitumbua anavyopendaga baba.
Shamimu alimjibu kwa akimkazia macho usoni mzee huyo ambaye alionekana kuwa na mawazo sana. Na baada ya kuona kwamba hakuna anachokiongea zaidi ya kuchezea vidole vyake vya mkono kwa kupiga piga usawa mfuko wa suruali. Baba, umesikia nilichokisema lakini? Shamimu alimtupia swali jingine. Mwanangu, nimekusikia. Sasa wewe nyumbani, narudi muda si mrefu sana, kuna sehemu hivi nafika mara moja. Sawa baba. Shamimu alikubaliana na Mzee Kaya na kuachana naye. Mzee Kaya alifika mpaka Gomba Internet Kefu na kukutana na chifu mwenyewe wa kefu hiyo Bwana Gombanila na kumueleza dhumuni lake la kufika hapo. Na baada ya kusikilizwa sana Mzee Kaya, kiongozi huyo wa kefu hiyo aliingia mtandaoni na kuanza kulifanyia kazi ombi la Mzee Kaya kumtafutia taarifa zinazomhusu kijana wake Robinson.